Njia. Serious, my love. I don't lie you.
Wewe. Wewe. Kwani unaniona mtoto, si ndio?
I don't lie you, my love. Niamini. No.
Ungetulia.
Nanaki, wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena sana. Mungu amekupendelea sana kwenye kukuumba. Uzuri wako hauchoshi kuutazama. Yaani kila unapokuangalia wanatamani kuangalia tena na tena. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke mzuri. Unajua Mungu aliumba dunia kwa uwezo wa kipekee. Akaipamba kwa mito, maziwa na bahari, kwa mimea na wanyama wenye kupendeza na ndege wenye kupendezesha anga. Kisha akaamua kuumba Adam ili aje kuifurahia dunia. Ila Adam alipofika alikuwa ni mnyonge sana, na Mungu aliligundua hilo. Akaamua kumuumba Hawa ili aje kumfariji Adam. Na baada ya muda Mungu alimuuliza Adam, unajua kwa nini nimekuumbia Hawa? Adam akajibu, umeniumbia Hawa ili aje kunifariji kwenye maisha yangu, anitoe kwenye upweke. Na hivyo ndivyo mimi ninavyohisi. Baada ya makarne na makarne, Mungu ameumba mwanamke mwenye uzuri wa kipekee kabisa. Napenda the way unavyo smile. Haya mashimo yako yananichanganya sana. Serious, I don't lie. Mimi sikuzaliwa kwenye kipande cha uongo. Nimezaliwa kwenye kipande cha ukweli na ndio maana nakwambia ukweli. Unajua nini? No. No.
Nini? Nini ache?
No. No.
Kitu gani? Umekuwa bubu ghafla?
Pale mama. Niamini, niamini. I don't lie, my love. Nilikuwa namuulizia njia. Serious, my love. I don't lie you.
Wewe. Wewe. Kwani unaniona mtoto, si ndio?
I don't lie you, my love. Niamini. No.
Shenzi mmoja wewe. Kwani unaniona mtoto eh? Kwamba siwezi hata kuona nini kinaendelea, si ndio? Hebu usinishike.
No, my love. Nilikuwa namuulizia.
Usinishike, usinisogelee mimi. Pepo.
Mama, I love you.
Mwana haramu wewe. Yaani ukahisi kwamba mimi hapa sitorudi eh? Si ndio? Sasa nimerudi. Yaani Aisha Mikuno, nimerudi tena. Hivi wewe kaka una akili timamu wewe? Zinakutosha kweli wewe? Hivi ni ndugu yangu kweli? Au mama amesingiziwa tu huko jamani, huko hospitali amebadilishiwa? Wewe kuniacha mimi kule kwa mganga? Alafu umepozi mwenyewe, umetulia mwenyewe, hauna habari. Kaka, nisikize nikwambie, nishakukataa. Yaani kuanzia leo kaka, nimeshakukataa, alafu bifu liko pale pale. Yaani Aisha Mikuno hajawahi kushindwa. Sijui umenielewa? Na zile siku nilizokaa kule kwa mganga, si alinipa siku 7, zimezidi. Unanipa hela yangu. Wewe sio dala kudai mahali. Kwa nini haujaja kule kuchukua mali yako? Wewe sio dala kutaka kula hela za barua. Kwa nini hujaja kuchukua hela yako kwa mganga? Kumbe unaangalia sura na sura eh? Sasa nataka hela yangu. Iwe jua iwe mvua, hela yangu nataka. Muangalie vile sura yake kama mkaa.
Shikamoo.
Marhaba bwana, ujambo?
Na mimi namshukuru.
Naam.
Kwanza nikupe sifa. Awe baba unaweza. Kitendo ulichomfanya yule binti mzee wa kujikuna ukampa chochote kitu. Hatari sana. Lakini mimi nina shida.
Lete shida.
Shida yangu bwana. Mimi nilikuwa nataka dawa.
Dawa.
Nataka dawa ya mwanamke. Nentongoza aning'ang'anie, anifate kama kivuli, kama manyoya.
Imeisha. Sasa kuna kanyimbo kidogo. Sudi kapata dawa mate mtu mzima. Sudi kapata dawa bwana mate mji mzima. Aga Sudi kapata dawa bwana da mate. Hiyo sasa mimi nitakupa dawa. Lakini je, mizagamuo ipo?
Yaani unamaanisha?
Dawa utapata. Miuno ipo.
Kiuno ninacho, si?
Umo tumeisha hiyo.
Nayo.
Sasa umepata dawa.
Kweli?
Watakuja kama kivuli. Unakijua kivuli?
Ukitembea kivuli
watakufuata kama kivuli. Ila peleka moto. Hiyo.
Sasa ndo
nakupa dawa. Fuate.
Dawa takoma. Mwendo wa miuno naso ule cheupe ule muuza maandazi.
We baba wewe jamani. Subiri. Jamani mpaka unikausha uzazi kitu gani? Na maana ninavyokuwa nakuita unisikie au salau? Haya, tuachana. Habari yako? Na imani unanifahamu vizuri tu. Kama unifahamu, unanifahamu utajua mwenyewe. Wewe ni rafiki yake Lee. Wewe niitikie bwana, usiniache vimacho kama Mchina.
Kuna nini kwani?
Sikiliza. Maswala kuna nini? Ndio utasikia hapa. Mwambie Lee. Popote nitapomkuta, popote nitapomuona, ama zake ama zangu. Sijui unanielewa hapo? Yaani mwambie mwaka huu 2026 hauwezi kutoboa. Na akitoboa labda sio mimi Aisha Mikuno.
Hem, subiri kwanza.
Mimi Aisha Mikuno mimi ananichanganya. Sasa mwambie vipi? Nimekutana na Aisha Mikuno, amekwambia vipi? Hiyo sura yako ameiweka rehani kwangu. Nitamchana chana. Yaani nitamsuluza sana, alingia ile sura. Analingia zile ndevu kama beberu. Nitamnyoosha. Yaani mimi kunichanganya mimi na malaya yake, si ndio? Yaani nikuta malaya, nitamnyoosha mwaka huu atoboi. I swear. Ishia habari zako.
Sema mwanangu, umekuwa na mambo mengi kinoma. Kabisa yani. Kwa sababu nimepita nyumbani kwenu kwenye nimekukosa rafiki yangu.
Unajua Dewe? Hatujasoma ili tuajiliwe tu. Tumesoma ili kupata akili za kufanya biashara kwenye njia sahihi na pia tujaribu kuiongoza jamii katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo siwezi tu kushinda ndani muda wote. Kwa hiyo kuna wakati natoka kama hivi na kwa mitaani na angalau opportunity ya kufanya business gani naweza nikaanzisha ili nipate kusonga na maisha.
Sawa, kwa sababu mwenyewe nahitaji ku step up eh. Idea gani ushapata mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado haijakamilika vizuri. Nikishakamilika basi nitakwambia.
Basi. Wewe mieyushi wewe. Wewe mieyusho kinoma. Kwa sababu stori zako sasa hivi nazipata za kimiyeyusho miyeyusho tu. Yaani hujatulia hata kidogo rafiki yangu.
Stori zangu mimi. Mtaani habari zangu mimi.
Mimi niko naongea na nani hapa?
Taona nani ananijua Dewe?
Wewe si umeamua kunificha, lakini zinakujaga kwa sababu wanajua kabisa wewe ndio rafiki yako. Wewe ndio rafiki yangu. Ushawahi kunitambulisha kwa Aisha sijui nani, Aisha nani huyo?
Aisha. Tumekutana wewe.
Unamjua eh? Huyo huyo baba. Afu sio kwamba nimeambiwa na mtu mwingine, yeye mwenyewe ndo kanifata. Nimeona anikimbilia tu. Eh?
Wewe si ndo rafiki yake nani? Nikasema ndio, vipi? Oi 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 mjomba. Oya. Wewe ni most wanted kichizi yani.
Mimi hapa.
Oya, si unajikutaga insamu nini? Baba anatembea na viembe vitano vitano kila mkono. Amesema hiyo sura yako hiyo anaenda kuibadilisha kupi sura yako halisi sasa.
Yaani leo hiyo ni njozi ambayo sitamani ijirudie na sitamani hata kuikumbuka tena. Leo Aisha kweli ni mtu wangu najua. Ila amenifumania unajua na mwanamke mwingine. Na mwanamke unakuitwa Zuu.
Mtaani au wapi ulikuwa?
Leo ilikuwa noma. Yaani hata sijui nani alimuelekeza mimi niko pale. Kaingia rafiki yangu vurugu vurugu. Mimi nimetoka nakimbia tumbo wazi yani.
Hukuwahi kuniambia. Lakini mimi ni rafiki yako unajua.
Amenifumania. Bila shaka kutakuwa kuna mtu kanichoma.
Wewe. Hebu niangalie kwa heshima kwanza.
Una heshima gani hapo ulipo?
Hivi wewe Su, yaani unanipita mimi pasipo kunisalimia. Ndio tabia gani? Hivyo wewe.
Kwani wewe hujaniona? Wewe ulishinda nini kunisalimia? Ungenisalimia mimi ningekuitikia. Kwani shida iko wapi?
Ukistaajabu ya Musa utakutana na Firauni. Hapa ndo yule mama aliposema siwezi kusema naogopa lawama wanadamu na wajua. Ndio wewe.
Wewe ya Musa wayajua.
Hivi wewe una shida gani wewe? Wewe mbona unakuwa mgomvi mgomvi? Alafu mara ngapi nishakwambia achana na masuala ya kupigana pigana. Mara sijui umepigana na nyaki. Nilikwambia hata kukanda yule. Mara wao sijui ya vinimbi. Wewe una shida gani? Watakuua.
Wewe kwani unanichukuliaje? Eh? Wewe ukiangalia pale kuna kuniua mimi? Wewe kuniua mimi pale yupo? Ah, Sudi jiheshimu bwana wewe. Mbona mazoea yako hivyo lakini?
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Tena pumu, tulia kwanza. Ah, ilikuwaje kuwaje wa vinimbi wakamkanda? Yaani ilikuwaje kuwaje? Hebu nipe kwanza huo mkanda.
Nimempiga mpaka kakimbia. Ila nalo limekupita mwenzetu. Ha?
Subiri.
Hapo unapenda kuniongelea wewe, unapenda kuniongelea wewe.
Subiri kwanza basi. Ah, subiri kwanza.
Nini?
Usininyoshe kidole. Sasa nikwambie koma. Tena ukome. Ndugu yangu ukome. Su ukome, watakuua wale. Mimi na wewe tumekuwa kama ngedere na chai. Akiipata bahati mbaya. Lakini achana na hizo habari, watakuua. Wale nikwambie kitu kimoja, wale wenzako mabondia. Na uombe ukutane na yule yule kimbaumbao alokauka damu yule anakaswende yule. Yule sawa. Lakini ukikutana na nyaki wewe hata kuua. Nyaki yule unajua yule na muuni. Wewe unajua vizuri. Lakini ukiacha uuni wake yule kuna vitu anatumia. Eh? Anatumia madude madude ya wewe.
Afu subiri. Umesema nini hapo? Sudi. We Sudi. Hata mbona unimalizi unakuwa hivyo na wewe? Eh. Ila mimi sijafikia kuogopa namna hiyo aka. Ni hapo tukikutana.
Bibi wewe. Kulikoni wangu wangu kutoka ndani kwenda kujitapikisha pale? Shida nini?
Sijui.
Hujui?
Ndio sijui. Mimi nimejikuta tu nimetapika.
Aisha, usije kuniambia una mimba wewe.
Nini? Ina maana mtu akitapika tu ana mimba?
Huna tatizo lolote. Hujui shida yoyote. Huumwi. Si ndio? Sije kukuona tukisema kichefuchefu cha namna gani? Yaani ghafla tu pu kwenda kutapika. Alafu uniambia una mimba. Wewe una mimba.
Sina mimba.
Una mimba.
Sina mimba bwana. Usinichanganye mimi. Kwani mbona unapenda kunichukulia mambo ya wengine ya ajabu ajabu?
Sina mimba. Hivi mimba unaijua wewe? Au ushampa demu huko nje mimba? Nakuuliza. Sina mimba. Labda una wewe hiyo mimba. Na tena koma kunichulia mimi ujinga ujinga.
Ha. Sasa naona sasa hivi na wewe unaota mapembe. Unanipanda kichwani, si ndio manake?
Yaani sio mapembe tu na sio kukupanda kichwani tu, hata katika tumbo mimi nitaingia. Kwa sababu wewe kesi yetu haijaisha. Umenyelewa? Na usiombe nikawa na mimba wewe. Unanielewa?
Nakwambia hivi Mikuno, siku nitapokuja kusikia una mimba wewe.
Ndo nini?
Siku nitapokuja kuona Mikuno una mimba, yani hapa ndani una mapeku pe pe kweupe pe.
Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, oh, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno. Ungetulia, ungeolewa, tukisema mengi utasema tunakuonea. Kitu gani na Mungu wewe hujapewa? Ungefanya kidogo tu.